Naambiwa Sowah na Ateba wamepigana kule. Waandishi mnajua hiyo?
Uchebe, hiyo mbona haipo hiyo. Hiyo umeitoa wapi?
Ngoja kwanza. Sowah na Ateba wamepigana. Waandishi mmekaa kimya.
Wewe habari za Misri zinakufikia hapa Dar es Salaam?
Mimi ni jasusi. Hakuna siri chini ya
Wewe ni jasusi ndani ya Simba.
Muda mrefu. Mbona vile za kuogelea swimming pool wamepost? Waposti cha Sowah na Ateba walivyopigana kambini. Simba ni wajumbe kwenye ligi kuu. Mjumbe siku zote kazi yake ni ndumila kuwili. Anang'ata huko anang'ata huko, lakini yeye hana kitu ambacho anagombania zaidi ya kupokea rushwa na kusepa. Nafsi nikiangalia kikosi cha Yanga kinavyofanya mazoezi kinanivutia. Natamani hata ligi kesho ianze. Dumbia. I say yule jamaa. Yule jamaa.
Ile na Aziz Ki.
Yani yule jamaa. Yule mchezaji. Yani namuona kabisa kabisa. Yani kuna wakati nilikuwa nimekaa ndani na nafuatilia wachezaji wakubwa wenye profile ambao makubwa wameyafanya, nikamuona Messi huyo hapa. Kama watu wanahisi masiala, subiri msimu ufanyaje? Nikamwangalia Dumbia anachokifanya, nikamwangalia Kouma, nikarudi tena kwa Celestine Ecua, bado haikutosha, nikaona shibe hii bado haijakamilika. Nikaenda kwa Andy Boyeli, nikasema hii Yanga ina mpango gani?
Karibu sana mwanamichezo ambaye unafuatilia chaneli yetu ya kimichezo. Jina langu naitwa Dickson George, lakini mbele yetu tutakuwa tuna Uchebe Yanga kwa ajili ya kuzungumza yale ambayo yanaendelea hivi sasa katika duru la kimichezo. Young Africans kikosi chake kinaonekana kikiendelea kujinoa, kikiendelea kufanya mazoezi kwa ajili ya kukaribisha msimu ujao wa 2025 2026 katika mashindano yote ambayo watakuwa wanakabiliana nayo katika msimu huo. Mazoezi yao yamekuwa yakionekana na yakionyeshwa katika mitandao mbalimbali, na Uchebe Yanga ni moja kati ya shabiki ambaye amehudhuria katika mazoezi hayo. Anaweza akatuambia ni kitu gani ambacho kinaendelea huko na amekionaje kikosi chake. Uchebe, habari yako kwanza?
Kwanza mimi niko njema.
Vizuri.
Niko vizuri kama unavyomwona Zimbwe Junior JR.
Mbavu ya kushoto.
Mbavu ya kushoto kweli kweli.
Umeoga mafuta ndevu.
Tatu tatu kweli. Nakwambia ndevu zangu zina bei kuliko klabu ya Makolo. Always hiyo lazima siwezi kubadilisha. Na wakitaka kubadilisha msimamo, labda Simba wachane kuwa wajumbe kwenye ligi kuu.
Waache kuwa wajumbe.
Yes, mimi kwa nini nazungumza hivyo? Simba ni wajumbe kwenye ligi kuu. Mjumbe siku zote kazi yake ni ndumila kuwili. Anang'ata huko anang'ata huko, lakini yeye hana kitu ambacho anagombania zaidi ya kupokea rushwa na kusepa. Umenielewa? Kwa Simba akitaka mimi niondoe kauli ya kwamba ndevu zangu zina thamani kuliko klabu yao, basi wao wakubali. Wao wakubali kutokuwa wajumbe. Kwa Simba ni wajumbe kwenye ligi.
Sawa Uchebe. Umeshuhudia mazoezi ya Young Africans katika kujinoanoa kuandaa msimu wa 25 26. Umekionaje kikosi cha Young Africans cha msimu 25 26?
Kwanza ukitazama moja kwa moja, ukiangalia kikosi cha Yanga, the way wanavyofanya mazoezi, wote waandishi mnaona, mnaposti, umenielewa? Na wadau wa mpira wanaona sasa kufuatia vyombo, kupitia vyombo vya habari. Of course mimi binafsi nikiangalia kikosi cha Yanga kinavyofanya mazoezi kinanivutia. Natamani hata ligi kesho ianze. Natamani hata ligi ianze kwa sababu nikiangalia kama kwa mfano yule mashine ambayo tulishusha mara ya mwisho, dunia nzima ikatulia kwanza kupisha utambulisho wake. Dumbia. I say yule jamaa. Yule jamaa.
Ile na Aziz Ki.
Yani yule jamaa. Yule mchezaji. Yani namuona kabisa kabisa. Yani kuna wakati nilikuwa nimekaa ndani na nafuatilia wachezaji wakubwa wenye profile ambao makubwa wameyafanya, nikamuona Messi huyo hapa.
Kwa Dumbia.
Dumbia nikamuona Messi huyo hapa. Kama watu wanahisi masiala, subiri msimu ufanyaje? Nikamwangalia Dumbia anachokifanya, nikamwangalia Kouma, nikarudi tena kwa Celestine Ecua, bado haikutosha, nikaona shibe hii bado haijakamilika. Nikaenda kwa Andy Boyeli, nikasema hii Yanga ina mpango gani?
Unasema hivyo.
Kwa usajili huu uliofanyika msimu huu 2025 26 25 20, ninathubutu kusema aliyechora ramani ya dunia yuko Yanga.
Kwa sababu ya usajili.
Wewe Sio usajili tu, yani tukizungumzia usajili kila mtu anaweza kusema amesajili, dirisha kubwa simefunguliwa. Kila mtu anaweza kusema amefanya usajili. Tunakuja kuangalia aina ya usajili uliofanya. Leo hii tunavyozungumza, ndio maana nimekwambia nikaangalia mazoezi. Nikaangalia wao wenyewe wanakamiana.
Mazoezini hapo.
Wao wenyewe, yani wanaishi kambi moja, wanapanda gari moja, lakini wakifika uwanjani maadui. Kwenye mazoezi hapo. Hiyo sio mechi. Sasa mechi kianza inakuwaje? Ndio mpinzani umekuja. Una Celestine Ecua, kuna Andy Boyeli, kuna Kouma, kuna Dumbia, kuna Bara Conte. Hapo sijawataja ambao watu tumewazoea. Kwa sababu moto wa Pacome Zouzoua wote tunaujua. Kuacha watu wanne watano wanataabika na kaondoka na nyeupe ni jambo lake la kawaida. Ukizungumzia spidi ya Max Nzengeli tunashindwa hata kufananisha na mradi gani hapa tulionao. Kwa sababu hata ukisema SGR bado haifiki spidi kwa Max Nzengeli.
SGR si iko Simba pale.
Ngoja niwaambie.
Msimbazi.
Unajua kuna mtu alitumika kuchafua mradi wa mama au mradi wa serikali. Umenielewa? Kuna serikali imefanya jitihada kubwa kuhakikisha kwamba tunapata treni ya umeme ambayo inaendana na spidi au inaendana na muda. Halafu mtu baadhi tu au kikundi fulani kikakaa kikajadili kaamua kutumia upuuzi wao kuchafua mradi wetu. Si kweli. Ni kudhalilisha, ni kuharibu sifa. Umenielewa? Waliaminishwa tu kwa sababu mtu katoka Zambia kwa miguu mpaka kufika Dar es Salaam na akaleta maparachichi kutokea Uyole, wakaamini kwamba ni SGR. SGR wewe achana nayo. Muangalie Max Nzengeli, ukitaka kusema SGR angalia kazi anayoifanya nani? Max pia Nzengeli. Leo hii hatukiwasha treni hapa Dar es Salaam kwenda Dodoma, Max Nzengeli atasubiri si chini ya dakika 5 mpaka 10 ndio SGR itafika Dodoma. Kwa lazima tupeane nafasi ya kitu tunachozungumza. Kwa leo hii tunavyosema Yanga, we are serious and we need something. Tuko serious, tunakiona tunachotaka. Yanga hii ndio maana ninarudia tena kwa kusema aliyechora ramani ya dunia yuko Yanga. Watu hawajataka kusema ukweli. Labda tufike sehemu kabla ligi haijaanza, waandishi wasaidieni watu, hasa sisi tunaopenda mpira. Mnendeni mkamuulize Engineer Hersi, kwa usajili huu unataka nini? Mpaka sasa hivi wewe angalia haya. Muangalie namba 3 ambayo tumemleta, tulikuwa na Shadrack Boka. Kila mtu alimuimba. Wakasema hii ndio twiga yenyewe, nguzo ya umeme, shoti inapigisha. Ila wanayanga tukasema bado hatujatosheka. Tukamtafuta mtu ambaye ni hatari mara mbili na hajawahi pata maumivu. Yaani wewe unapozungumzia maumivu yeye hayajui. Zimbwe Junior, Shabalala, Zimbwe Junior, Zimbwe Junior, kuanzia kwenye ngazi ya klabu mpaka national team. Ndio kwanza ndio usiseme. Leo hii tumemweka pale Yanga. Tumemweka Yanga. Tuambie striker gani atakayempita kwa Zimbwe Junior? Inakuwa ni mtihani mwingine.
Kuna striker hatari ambaye amefanya balaa nusu msimu tu na yuko kwa wapinzani wako, Jonathan Sowah.
Unajua nikisema wanasema Uchebe na dharau, labda Uchebe sijui mpira. Wanasema hivi, ndege wanaofanana huruka
pamoja.
Ndege wanaofanana huruka. Tabia ya Sowah, tabia ya Simba ni, mmenielewa?
Tabia ya Sowah, tabia ya Simba ni moja. Nikiwa na maana gani? Simba na nidhamu mbovu. Umenielewa? Tunaenda, msije mkasema na kurupuka. Singida na Simba walikutana KMC. Simba wakumpiga Sowah pale mpaka wakampasua kichwa. Waandishi, si mlikuwepo? Si mlikuwepo? Sowah kupasuliwa kichwa. Singida na Yanga tumekutana Zanzibar. Sowah kuanzisha ugomvi Zanzibar.
Alipewa kadi nyekundu
Ngoja, ndio maana tunasema Sowah kuanzisha ugomvi.
na akapewa adhabu ya kadi nyekundu.
Ndio maana tunasema. Umeona tunavyokuambia ndege wanaofanana huruka pamoja. Kwao wamechukuana wanaofanana. Leo hii ninavyowaambia mimi Uchebe Yanga wako wao wako Misri. Umenielewa? Wako Misri. Ila ninazipata za ndani kutoka kwenye source yangu maalum. Naambiwa Sowah na Ateba wamepigana kule. Waandishi mnajua hiyo?
Uchebe, hiyo mbona haipo hiyo? Hiyo umeitoa wapi?
Ngoja kwanza. Sowah na Ateba wamepigana. Waandishi mmekaa kimya.
Wewe habari za Misri zinakufikia hapa Dar es Salaam?
Mimi ni jasusi. Hakuna siri chini ya aye muda mrefu.
Wewe ni jasusi ndani ya Simba.
Mbona vile za kuogelea swimming pool wamepost? Waposti cha Sowah na Ateba walivyopigana kambini. Kaenda na tabia zake zile zile. Mtoto haachi asili. Wewe unafikiri Yanga tukua wajinga kwamba kwa kiwango cha Sowah. Umenielewa? Ameonyesha kiwango toka akiwa Medeama. Ka perform vizuri. Amekuwa nani striker, nani top scorer. Kaja hapa nusu msimu kafunga goli 13. Kwani Yanga tukua wajinga, tukua tumuhitaji? Tulimtoa Medeama kule tukampeleka pale Singida kwa malengo maalum kwamba hebu badilisha tabia yako. Umenielewa? Tukiamini huyu mtoto atabadilika ili tuje tumlete hapa. Tukaona tabia ni kama ngozi, ila haiwezi kufanyaje? Kubadilika. Tukamwambia tutakutafutia kufanana, tutakutafutia kufanana, wa kufanana naye amepatikana hajapatikana?
Mimi sijui Uchebe. Unajua?
Wa kufanana naye amepatikana hajapatikana?
Mimi sijui.
Wao wakafurahi, wakashangilia. Tulivyowaambia mchukueni bure na nauli tunamlipia. Vya bure vinatesa. Leo kaenda kumpasua striker mwenzie kule. Yaani ligi yani hata ligi haijaanza, wameanza kulaumiana na pasuana. Na nina imani na mimi nasemea kama Uchebe Yanga. Kuna vitu vinavyoendelea vya chini chini. Uwezekano akamtimua hata msimu hauja.
Nani atimke? Uchebe unacheka, nani atimke wewe?
Mimi nimekwambia hivi, mimi hayo watajibu wenyewe. Umenielewa? Inawezekana inayoendelea chini chini wakaachana naye hata msimu hauja.
Mbona inaonekana mnafuatilia sana kambi ya Misri kuliko kambi yenu ambapo bado mnajinoanoa hapa hapa Dar es Salaam.
Ni wajibu wa kama mzazi. Ni wajibu kama mzazi kufuatilia tabia za mwanao, kujua mwanao sehemu aliyopo sehemu salama au sio. Kwa sisi tuna wajibu kumfuatilia Simba kwa sababu ni mtoto wetu. Yule kule akipata madhara, nani wa kwanza kulaumiwa? Sisi Yanga. Au wewe hujui?
Yaani Simba akipata athari nyie mnalaumiwa.
Yes. Kwa lazima tufanye close communication kwamba vipi, kuna shida, kuna tatizo, kuna kitu gani umeishiwa unahitaji. Umenielewa? Mbona mimi Uchebe, mimi ubini wangu halisia ni Mgina. Mgina, Mligo, Mleva, Mlelwa, the same same. Umenielewa? Hao ni unazungumza ni kitu hiki kimoja. Sio amemchukua kakaangu au niseme si mdogo wangu. Mdogo wangu niseme Anthony Mligo.
Anthony wamemchukua, si mdogo wangu yule.
Kutoka Namungo pale.
Ndio maana nawaambia tena hata fedha hawajamalizia kwa Namungo.
Hizo unazitoa wapi Uchebe?
Ndio maana mimi nawaambieni.
Kashatangazwa lakini.
Ndio. Ndio.
Hizo fedha
Dili limekamilika tarehe 4 mwezi wa 6, mwezi wa 8.
Tarehe 4 mwezi wa 8 deal limekamilika. Huko kutokulipwa.
Limekamilika. Ndio akadiposti ile pesa na akaruhusiwa kwamba kufanya utambulisho. Tena mchana. Sawa? Kwa ninachokuwa nakizungumza naijua Simba in and out. In and hakuna kitu ambacho Simba sasa hivi atakifanya mimi sikijui. Umenielewa? Ndio maana nimewaambia hata jana niliwahi nilizungumza na vyombo vya habari kwamba Simba hebu wawe serious.